Anajiitanga Passaris huyu. Huyu mama mwenye hata avaliangi godha ndani anakuja kutuambia ati Babu Owino alimkatia, sijui ati yeye sijui ni mzee. Bwana, wacha nikuambie, mnajua kuna vitu zingine. Huyu mama ile wakati amekuwa na Babu Owino ndio akimkatia hiyo wakati hakuwa anasema. Sasa yeye ameona Babu Owino ako kando ya serikali, sasa anakuja kutuambia ati Babu Owino alikuwa ananikatia. Mimi naambia Esther Passaris, wewe saa hii hauna value ya women rep hapa Nairobi. Saa hii umeanza kuingia kwa mitandao na kwa nini? Kwa mitandao na miniskirt unakuja kuambia watu vile Babu Owino alikuwa anakukatia. Mara unakuja unasema ati Sifuna alikuwa anataka kukula. Na hiyo uzee wako yote na uko menopause. Unaendelea kutuambia hapa maneno ya Babu Owino, maneno ya Sifuna. Yaani kama walikukatia, kama walikukula, hiyo ni kitu ya kuja kwa media kuanza kuambia watu. Esther Passaris, jiheshimu. Kwanza pia wewe ni Muhindi. Kwanza pia wewe Esther Passaris, wewe ni Muhindi. Hii vitu ya kukuja kutuambia hapa ati Babu Owino sijui Sifuna. Hiyo ujinga ile wakati ulikuwa unakatiwa, ile wakati ulikuwa unakuliwa huku unasema Babu Owino alikuwa anafanya hivi. Leo hii sasa unakuja kwa mitandao unasema wakina Babu Owino walikuwa wanakufanyia hivi. Esther Passaris, jiheshimu. Hii women rep tunatakuja kuambia hivi. Hii women rep hii ya Nairobi utakuja kuionea view sasa. Tena kuna mwingine anajiita huyu ni hii mama ingine hii Kikuyu, Karen Nyamu, pia juzi namuona anakuja tena kuongea ujinga kwa Sifuna, na anasema anataka nini, ati anataka Senate hapa Nairobi. Tunasema hii, mimi nimepatiana free, nimesema women rep tunapatia Mosiria. Juu Mosiria ni mzuri, anatetea wamama sana. Sasa yeye ndiye atapatiwa women rep. Alafu Esther Passaris, wewe unachukua mizigo yako tunakuweka kwa ndege unarudi India. Sisi mtakuja kila siku kutusumbua hapa, kila siku kitu kitokelezea. Nyinyi wanawake wawili ndio mnakaa kwa media mkiongea, kwa mitandao mkiongea. Juzi hata huyu Mrussia niliona Karen Nyamu akitamani hata pia yeye angekuliwa. Anakuja kutuambia hapa ati yeye sasa ati ni women, ati anataka women rep, tunakuja kupatia nani? Mosiria. Hani Runa amechukua watu wengine ameweka kwa nini? Wameingia kwa serikali na mlango ya nyuma, wanakuja kujisifu wakisema vile wao Ruto amewafanyia kazi, wakitusi watu wengine. Kuna mwingine anaitwa Millicent Omanga, pia the same same, anakuja kutuambia stories zingine. Na ile wakati alikuwa anakuliwa kwa hizo manini, kwa hiyo nyumba yenye alikuwa anataja, hakuwa anasema UDA wanafanya usherati huko. Juu saa hii sasa hana kazi. Kazi yake ilikuwa ni kubend over. Passaris anatoka anaenda sijui kwa mkutano gani, ameenda amevalia nguo anainua matako juu. Halafu anakuja kusema Babu Owino anataka. Hiyo wewe umepita menopause, wewe ni scrap, inafaa uende upimwe. Muda tukula akili. Passaris, wewe ni scrap, uende upimwe, uko menopause. Hata Babu Owino hata akikuona anaweza simamisha kweli. Na vile uko na nini? Uko na mitaro mitaro kwa matako unakuja kusema Babu Owino, Babu Owino. Mara sisi juzi Sifuna Sifuna. Saa ile walikuwa nakatia huku unasema, saa hii ndio umekuja umeanza kupanua panua mapacha ukisema ati babu ati wakina Sifuna alikuwa anataka kunikula, ati Babu Owino alikuwa ananikatia, ati sijui nini. Esther Passaris, wacha nikuambie, jiheshimu. Hii Nairobi heri tuende tupatie Mosiria asimamie women rep, juu nimeona yeye ndiye anatetea wamama kuliko nyinyi mnaenda mnakaa kule mnaanza kusema viongozi wengine ni wabaya. Saa ile mlikuwa mnafanya hizo vitu zote mko mnaambia watu. Saa hii sasa mmeona mko kwa serikali ya Ruto. Saa hii mnaanza kusema ati watu wengine walikuwa wanawafanyia hivi. Sasa wewe ndio umekuwa sasa umeanza kujibishana na watu. Bwana, serikali ya William Samoei Ruto iko na vioja mahakamani. Sijaona watu wakienda kwa media wakitetea wananchi wa Nairobi.
Wanatetea tu, wanasema tu yale maovu yenye walikuwa wanaambiwa. Hizi mauti zenye umeendanga ukienda ukienda ukienda, mbona huku unasema hata hujaanza kutaja hizo vitu? Leo hii sasa ndio umeanza kutaja. Esther Passaris, mimi nakuambia utaheshimu wanaume. Hata kama una bwana utaheshimu wanaume. Na mimi siogopi kukuambia, nakuambia direct. Utaheshimu wanaume. Si ati kila siku naenda kupanua mapacha huko ukisema ati walikuwa nataka kufanyia hivi. Mimi nasema tu hakuna haja tufichane. Ati mtu akitu kwani mtu kuchukua tu time yake kutetea wamama Nairobi imekuwa ni ngumu. Lakini akiingia kwa media ni kuanza kusema vile alikuwa anakatiwa, vile yeye ni mshosho. Si wewe ni shosho? Ni nani amesema wewe ni msichana? Mtu uko na 69 years, wewe uko menopause. Saa hiyo huwezi ukazaa. Wewe ni kitu tunafaa tuchukue tu tupime kwa script tujue uko unaweza toa kilo ngapi. Unaanza kutusi Babu Owino, unaanza kusema nani Sifuna. Ndio tunajua ni waba, lakini ukweli itabaki, utawaheshimu. Vile wewe unataka kuheshimiwa kama kiongozi, pia wao wataheshimiwa kama viongozi. Mimi nataka kuambia watu wa William Samoei Ruto. Hao machokora wako wenye umeweka kwa serikali wanasumbua watu hao wanawake. Waambie wawachane na watu wengine. Karen Nyamu hana bwana. Passaris hana bwana. Hawana. Lakini wanaendelea tu kuongea. Wanaongea kwa wanaume wenye wako na mabibi.
Karen Nyamu juzi amesema ako na watoto.
Ako na watoto lakini hana bwana. Samidoh aliachana, alikuwa anataka kuharibu nyumba ya Samidoh. Lakini wacha niachane na Karen. Lakini huyu mwingine, huyu Muhindi huyu. Huyu Muhindi. Huyu Muhindi tunaenda kutafutia. Kwanza wewe nimekupatia ofa ya Gaucho. Passaris nimekupatia ofa Gaucho.
Mwambie hata nakupenda.
Nimekupatia ofa kwa Gaucho, Passaris. Ama kuna mwingine akapa ameimba kila siku usiku na mchana anaitwa Heart of the Lion. Ameshinda hapa, chukua huyo, chukua hao watu. Hao watu ndio, hao ndio mnafaa wachukue. Ukiona Karen Nyamu kuna bwana haka akaapa kwa uwanja, akaapa. Lower Savannah anaitwa Orieti Bim. Sasa hii ndio yako kwa baridi. Kuja mweke kwa mapaja apate joto. Una wajeni bwana. Karen Nyamu watu wako wakaapa. Mimi nasema nikirudia. Oria. Bwana Karen Nyamu alikuwa anataka kupatia hao jamaa ofa ya mwili wakashindwa. Sasa leo nimemuombea free. Ameshindwa kuomba nani? Kuomba Karen Nyamu. Leo Oria ameamua mwenyewe anataka kukula tu Karen Nyamu. Amuondolee joto. So Karen Nyamu ofa yako ika hapa. Alikuwa amepotea amerudi. Esther Passaris huyu hao wenye hao waka hapa. Lakini msitusi hao viongozi wa kina Sifuna, msitusi wa kina Babu Owino. Hiyo tu mtaheshimu hao. Asanteni.